Marhaba. Waraibu wa mvinyo sasa watalazimika kugharamika zaidi kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka huu. Waziri wa Fedha Henry Rotich akisoma bajeti hiyo ametangaza kufaidika kwa sekta ya viwanda nchini kama mojawapo ya malengo ya kutekeleza ajenda nne kuu za serikali. Kwenye bajeti hiyo, ushuru wa asilimia 15 zaidi utatozwa kwa mvinyo na sigara, huku kampuni za kamari na hata wachezaji wakitarajiwa kutozwa asilimia 10 kwa pesa wanazotumia. Pigo kwa wahudumu wa bodaboda, huku sasa wakilazimika kuwa na bima kamili kugharamia usalama wao na wa abiria. Wanaotoa huduma za vyakula nje wakiwa na wakati wa sherehe na hata kampuni za usalama sasa zitatozwa ushuru wa huduma wa asilimia 6. Mikakati hii pia itawabana wenye kampuni za kusafisha na zile za kusafirisha bidhaa. Kampuni za matangazo na wanaoingiza bidhaa nchini kutoka nje pia zimepata pigo. Hata hivyo, bajeti hiyo imeinua shughuli za ustawi wa viwanda, huku wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu, watengenezaji bidhaa za karatasi na hata wanaotengeneza kompyuta nchini wakifaidika.